Kagere kajitangulizia sasa pale, kakabwa mtu badala ya kukaba mpira. Kagere anasema hii sasa mara ya pili, bado lina kasi, na ndicho hasa ambacho mashabiki wanataka kuanzia leo uwanjani mpaka wale kwenye vibanda vyetu vile. Sijui kuna na vitaumiza wakati kiingilio 500 tu na kuumizaje. Zimbwe Junior anajaza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, anaweka kwenye gamba. John Bocco anauweka kambani, John Raphael Bocco, Papa Johnny. Kisasi kinaanzia uwanja wa Jamhuri hapa, watu wanaendelea kutafuna viporo. Kirozi wa Magomeni naye yupo. Metacha Mnata tayari nyavu zake zimetikisika. Kama ni goli moja la Mwanza tayari limesharejeshwa. Baada ya hapo huenda ikawa labda ni kipigo. Kipigo faulu ile na Zimbwe Junior. John Bocco akaweka kichwa kile, mikono ikiwa juu ya wachezaji wa timu ya Mbao. Hakukuwa na la kufanya zaidi ya mwamuzi kuita kabumbu kati. Metacha anafika chini, anapishana na mpira pale. Ukimwambia kuna maji ya aina tatu, kwamba kuna maji ya vuguvugu, maji ya moto na baridi, anakuambia kuna mengine hujayataja. Yapo pia maji yaliyoloa. Mzamiru Yasin, Haruna Niyonzima tanguliza tena ile kwa Mzamiru Yasin Saidi, tumbukiza chini chini ile penalti, anafunika mwamuzi Eric Onoka. Mzamiru Yasin Saidi aliingiza chini chini ile. Peter Mwangosi katika kuanguka anguka kwake, tusubiri tuone. Johnny anaukwamisha kwenye nyavu. John Raphael Bocco anauweka kwenye nyavu mpira ule na kudhihirisha sasa moto huu wa Simba ni ule moto uliounguza moto. Babatizo kwa mkono wa Peter Mwangosi pelekea penalti ile, na Bocco akamwonyesha mdogo wake kwamba bado endelea kukomaa ili urudi Chamazi. Adhibitiwa na Mzamiru Yasin Saidi. Meddie Kagere kutana na Munda ile Mwangosi, kapiga ndivyo sivyo, na pasi ile kwa Kagere anawekwa chini, mwamuzi kafunika penalti nyingine tena kwa Simba. Mabeki wakati wote ambao leo wamesababisha penalti, Peter Mwangosi na David Mwasa. Alipiga kichwa ambacho akieleweki eleweki hivi. Hapana, hii ya wakati huu ni Hamimu Abdul Karim. Hamimu alienda kufanya tackling ikawa imechelewa. Ali Mayai anasema late tackle. Hamimu Abdul Karim amepewa kadi ya njano pia kwenye tukio lile. Kagere pia tu afanyiwe chochote, akatisha kama anapiga Metacha kutaka kuondoka tu, apishana na msimu wa korosho.